Na tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo huenda ushirikiano wa kibiashara baina ya Kenya na Tanzania ukarejea hali yake ya siku za nyuma na kuonyesha faida za utangamano zaidi. Hii ni baada ya mataifa hayo mawili kutia saini mkataba wa makubaliano wa kufanya biashara bila vizuizi ili kuzalisha faida kwa wakazi wake. Akizungumza katika eneo la Kisumu, waziri wa biashara Rebecca Miano na mwenzake kutoka Tanzania Ash Kijaji wamesema mkutano huo utachangia pakubwa biashara baina ya mataifa hayo mawili kufanyika kwa urahisi.
Thank you.
The eighth bilateral trade meeting was convened as a follow-up to address the outstanding issues presented at the seventh bilateral trade meeting held from 9th to 12th March 2022 in Zanzibar. The objective of the meeting was to address issues that hinder trade between the two countries.
The meeting considered 14 issues, 6 from the United Republic of Tanzania and 8 from the Republic of Kenya, and provided direction on resolution of the issues. The meeting also agreed on holistic harmonization of levies, fees, charges, and other conditions affecting trade between the two countries. The meeting agreed on a number of issues that will be dealt with administratively.
Na umaskini umesemekana kuwa chanzo kikuu kina